Unaweza kusupply vitu kule Burundi, kule Congo, kule Southern Sudan. Unaweza sasa ujue vile vitu vinafanywa. Yaani si bure bure unasema tu bishop ametuambia mali nakuja, lakini usome ujue inafanyikaje mama. Uliza watu, fanye consultation. Uliza ndugu, hapa panaenda namna gani? Bwana apewe sifa. Jambo lingine ambalo nataka usisahau ndio hili. Ukiinuliwa usisahau wa chini. Unanipata? Kuna wandugu wengine tuko na wao saa hii na wanaomba sana kwa maana mfuko inapiga kelele. Lakini ngoja wakati kwa account inasema 10 million, 20, 30, 50 and above. Utasikia msemo, I have no time, pastor, keep on praying for me. Unasikia ni kwa nini? Vitu vimemtoa kwa Mungu. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kisiwepo cha kukubadilisha. Mtumishi wa Mungu, ununue gari, ukose kununua gari, isiwepo kitu cha kukubadilisha. Bwana asifiwe. We badilisha vitu na vitu visikubadilishe. Umepata kitu hapo? Ninamaliza kwa kusema hivi. Jambo la nne, Mungu anasema hivi, mimi nitakuwa ukuta wa moto kuwazungukia na utukufu katikati yao. Nataka ukamata hivi vitu nne vyote. Ya nne, Mungu anatuahidi, anasema hivi, nitakuwa utukufu, sorry, nitakuwa ukuta wa moto. Sikiza mtu wa Mungu. Watu wanafikiria kwamba wewe ni kitu bure, unaweza kumalizwa wakati wowote. Hii ninaongea nikikupa ushuhuda wangu. Siku moja watu ambao walikuwa na uwezo kifedha na wako na connections nzuri, wangeenda katika ofisi miaka hizo. Kama mfuko wako uko vizuri, unaweza kwenda kwa ofisa yoyote wa polisi na ukampa pesa akafanya chochote unachotaka. Huyu rafiki yangu au huyu mpendwa alikuwa katika kiwango hicho, na akawaendea maafisa hawa, na alipowafikia aliwapa vitu. Sikiza mtu wa Mungu, walifaulu, walitumia hizo pesa, walifaulu. Na huyu mtu ambao anasimama mbele yenu alishikwa na akaingizwa kweli, akaingizwa ndani, mambo ikaonekana kama haiendi vizuri. Unasikia kile kilichofanyika? Walifikiria kwamba aka kamjamaa, na sasa kwa bahati mbaya huyu ndugu naye pia hana tumbo, na nimejaribu itokee na ikuji. Wache kae tu namna hivyo, hapana bwana. Wache kae namna hivyo. Lakini usifikiri huyu mama apiki chakula. Mama ni mpishi maalum na anafanya kazi mzuri sana. Sasa mpige makofi tena. Mama, si nimesema vizuri? Point yangu ndio hii, watumishi wa Mungu. Watu walifikiria mimi ni kamtu tu, kama kakraskopa unashika namna hivyo, unapeana polisi pesa, chukua kamjamaa kale kaonyeshe mavumbi, wacha kakae ndani. Kumbe hawajui. Nilipokuwa nimeingia ndani ya hiyo nyumba yenye nilikuwa, wafungwa kumbe wamenijua. Wakasema, mhubiri, nini imekuleta hapa? Kabla sijawaelezea, wakaleta Biblia, mzee meraruka, haina peje zingine. Wakasema wewe ndio utakuwa mhubiri wetu. Makofi ya wafungwa haujawahi kuona. Watumishi wa Mungu, mwenye wanapea Biblia ana uchungu, ameingiza mahali asipopenda, mambo hayajaenda vizuri. Nikashika Biblia nikasema Mungu anawapenda. Wapendwa, nilikaa kwa uchungu kwa muda fulani, lakini siku moja nilikuwa nimelala, nikaona Roho Mtakatifu anashuka Kwa mfano wa hua. Nikaenda nikakumbatia Roho Mtakatifu kwa mfano wa njiwa. Akaongea maneno. Aliongea maneno. Baadaye akaniambia nifungue kitabu. Nikafungua kitabu cha Isaya, anasema hivi. Sayuni anasema Mungu ameniacha. Lakini je, mama anaweza kusahau mtoto wake wa kunyonya? Akajibu mwenyewe akasema, waweza kusahau. Maanake mama anaweza kusahau mtoto wake wa kunyonya. Au hamjawahi kuona abortions? Zinafanyika, zinatendeka. Lakini akasema hivi, mimi sitakusahau, mimi sitakuacha. Tazama, nimekuandika kwenye viganja ya mikono yangu. Siku hiyo nilimsikia Mungu akiongea. Watu wa Mungu, nasimama mbele yenu leo hivi. Kama siye Mungu kunisimamisha mpaka leo, singekuwa bishop yenu. Kama siye Mungu anayejua kuinua watu ambao hawana uweza, singesimama niwe mhubiri leo. Ujumbe kwangu ndio hii. Mungu anaposema nitakuwa ukuta wa moto, hata anakuambia atakulinda. Atakulinda, atakulinda, atakulinda. Hiyo ni hakikisho, chukua kutoka kwangu, atakulinda. Atakulinda hata kwa watu wale ambao wanakuona wewe ni kitu bure. Unajua hata wachawi wanatishanga wa Kristo. Anasema ukilala mimi si ndume ya wewe, ukilala mimi usisituliwe na maneno hayo. Kuna Mungu aliye juu. Bwana asifiwe. Huyo Mungu anaweza kugeuza maadui zako kama waliozama kwa bahari ya Shamu, wote wakaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye baba yako. Anasema hivi, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Huyo ndiye Mungu wako. Anasema atasababisha wapigwe machoni pako. Na unajua Mungu pia anajua kupima roho za watu. Anaweza kufanya adui yako aanze kupigwa na anaanza kupigwa ukiangalia, alafu anaanza kusema ndio, ndio. Kumbe Mungu amepima roho yako, wewe hauna roho kama yake. Yeye hasherekei hata maadui zako wakipigwa. Anataka usimame kama Musa, useme Mungu, hao wamalize. Ninaomba Bwana apewe sifa. Kwa maneno haya mane, jua ya kwamba Mungu atakulinda. Na si ulinzi peke yake, anasema analeta Shekinah glory coming to the church. Utukufu unakuja. Sikia wachungaji, watumishi wa Mungu mnaofanya kazi Kimilili, hamjaona utukufu bado. Utukufu ambao unakujia kanisa ni mkubwa. Anasema mimi mwenyewe nitakuwa utukufu. Siku zile alituma wingu, lakini sasa si wingu linakuja, ni yeye mwenyewe atakuwa utukufu katikati yetu. Bwana apewe sifa. Pengine haunielewi, lakini wacha niwaambie, akionekana hapa hakuna mwenye atakayekaa kwa kiti. Bwana apewe sifa. Akionekana hapa hata ibada inabadilika. Ninakutayarisha mapema, Shekinah glory is coming to the church. Piga Yesu makofi mazuri. Haya ndio maneno niliambiwa nikuletee. Na sijui kama una kumbukumbu, na kama umekumbuka, nataka unihesabie mambo manne ambaye unabii wa Zekaria unatabiri kwamba inaenda kutendeka. Number 1, anasema no more limit. Hakuna nini, ondoa nini? Ondoa kuta. No more limits. Ya pili, multitudes are coming. Bwana asifiwe sana. Wingi wa watu. Bwana asifiwe sana. Ya tatu, huku kimya au sauti sisikii pande hii sana. Wealth is coming. Mungu anaenda kutubariki na wealth. Amen. Ya nne, God himself will be what? He'll be a wall of fire around his people. Mimi sikujua kwamba hata kanisa huwa linarogwa, lakini wacha niwaambie, hata wakijaribu waroge church, church hawatafaulu. Hawafaulu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana Mungu mwenyewe ndiye ukuta wa moto kuzungukia watu wake.
Kuna wahubiri wanaenda ati wanaenda Nigeria wapewe chupa ya mafuta ndipo waendelee. Hakuhitaji chupa ya Nigeria, unahitaji Mungu mwenyewe. Hujaona kile nakwambia? Unahitaji Mungu mwenyewe, na akikuja wachawi wataangamia wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Pigie Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Kwa sababu ya maneno haya, nataka niseme Wilson na Alice, ni baraka kiasi gani kuwa na wachungaji wazuri kama hawa, watumishi wa Mungu ambao wako na moyo wa watu wanaotaka nyinyi mbarikiwe. Ni heshima kubwa mno ambayo inashuhudia katika nyumba hii kutoka kwa watumishi wa Mungu ambao wameandaa ibada hii kwa ajili yenu. Mawaidha yangu mafupi ndiyo haya. Nitatumia nafasi hii, Pastor Rose, kuzungumza kama mzazi. Hii huduma imetoka mbali, na ni vizuri kama mwana wa nyumba hii ufahamu utaratibu wa nyumba hii, mambo huwa inafanywa kivipi. Kila kanisa liko na culture yake, kila huduma iko na utaratibu wake, na ni vizuri kuelewa utaratibu wa nyumba yenye Mungu amekuweka ndani. Ukielewa utaratibu wa nyumba yenu, itakusaidia kuchangia kuongeza udhamana wa kile Mungu anachokifanya. Na leo nataka niwape matokeo machache ya baadhi ya vitu ambavyo tunavitunza kama tamaduni yetu. Moja yapo ndio what we call church ordinances. Church ordinances au sherehe za vitu vya ibada maalum. Hivyo church ordinances, vitu ambavyo tunavidhamini. Tuna vitu kadhaa ambavyo nataka uvihesabu na uvisahau. Kitu cha kwanza tunachokidhamini katika hii ni culture yetu. Tunadhamini kutengwa kwa watumishi wa Mungu. We call it church ordination. Hiyo ni culture yetu. Kwa nini kutengwa? Ni kwa maana maandiko yana support, inasema kuna kuwekewa mikono. Baadhi yenu mlishuhudia tukimtenga Pastor Rose, hatukumtangulia kumwita Mama Rose mchungaji, no, alijitolea atumike kwa nyumba ya Mungu, lakini Mungu alidhihirisha talanta na vipawa ndani ya maisha yake ambavyo sisi tulishuhudia. So tulikuja as a way of confirmation kwa kile Mungu anachokifanya, na hiyo inaitwa church ordination, na tulifanya hivyo. Na si kwa mchungaji peke yake, hata kwa church tunafahamu kwamba kuna wahuduma wengine kama other pastors, church elders, deacons, Christian workers. Mchungaji atafanya maandalizi na ofisi yake itakuja kutenga watu ambao wameitwa katika offices hizi ambazo Mungu ameweka. Hiyo inaitwa kutengwa kwa kazi maalum. Biblia inaruhusu. Hiyo ni utaratibu wetu. Na ikifikia hapo, msitulazimishe, tufanye kama ndugu zetu wa makanisa mengine, kwa maana kila kanisa liko na utaratibu wake, na utaratibu huo unaheshimiwa, na ukiheshimu utaratibu wetu pia ni kitu cha dhamana mno. Hiyo ni ya kwanza, umeshika hiyo. Ya pili inaitwa water baptism. Water baptism. Water baptism is an ordinance. Maandiko inakuwa supported na maandiko ya kwamba ubatizo wa watu tuliagizwa kufanya hivyo, na utaratibu wa ubatizo unafanyika hivi: tunaingiza watu ndani ya maji. Sisi hatunyunyizii watu kwa uso, hatupitishii watu kwa bendera. Tunaingiza mtu mzima mzima ndani ya maji, alafu tunamuinua tena. Sababu ni nini? Sababu ni kutimiza agizo lenye tulipewa. Inaitwa water baptism or immersion. Bwana asifiwe sana. Ya tatu inaitwa dedication of children, au kuwekwa wakfu au kutenga watoto. Watoto huletwa kwa nyumba ya Mungu Na wanapokelewa na kuhani wa nyumba ambaye ndio senior pastor wa kanisa, ambao ndio wachungaji wenu, ndio hawa na church elders. Tunafanya kivipi? Sitaenda kwa details, lakini nitawaambia hivi. Kupokea watoto, sisi hatubatizi watoto, na usipushi wachungaji wabatize mtoto. Kwa nini? Kwa sababu tunabatiza watu wazima, wana uwezo wa kufikiri, wa kuamua. Sorry, tunabatiza watu wazima kwa maana wana uwezo wa kupambanua kati ya mema na mabaya. Mpaka mtu afikie kiwango hicho ndipo abatizwe. Hatubatizi mtu ambaye hajafikia uwezo huo. Kama akili ingali ya utoto, hatumuingizi kwa maji. Kwa maana akiingia kwa maji yake anasema mimi nimeamua kuungana na Yesu kwa kifo chake, na pia naungana na yeye kwa ufufuo wake. Hayo ni maneno mazito. Hatuwezi kuruhusu mtoto afanye hivyo. Watoto hupokelewa na wanawekwa katika mikono ya ukuhani na wanawekwa mbele za Mungu, wanatengwa. Na kama mtoto akiwekwa kwa madhabahu haya akapokelewa na makuhani, na wewe ukachukua huyo mtoto tena ukampelekea kwa babu aenda amtemee mate, wanero baijana no wewe au nekesa kuhuna balayo. Hatutengi watoto kwa madhabahu mbili. Ukimleta mtoto hapa tukampokea na ukampeleka mahali pengine, sikia mtu wa Mungu, umenajisi hatima ya mtoto. Hiyo mshike, sitakurudia tena. Ngine ordinance nyingine yenye tuliambiwa na Yesu, marriage, ndoa. Ndoa ni mojawapo ya vitu vya dhamana ambavyo vimeagizwa, na sisi tunasherekea ndoa. Tunasherekea ndoa kama mojawapo ya maagizo makubwa ya Biblia. Kuna nyingine ambao sitaweza kuingia ndani yake sasa hivi kwa maana it's a theological argument. Wanasema ya kwamba kuosha watu miguu ni ordinance. Sisi King Jesus hatufanyi hivyo, isipokuwa tu kama kuna special service ambayo tumeagizwa na Mungu kufanya hivyo, lakini si mojawapo ya ordinances za huduma hii. Kwa hivyo usisumbue Pastor Rose, hii kanisa hawaoshi mikono, hawaoshi nini? Miguu. Alafu pia nitarudi kwa hiyo namba. Kumbe nimefika ngapi? Nimefika hivi. Alafu ya mwisho inaitwa Holy Communion au sherehe ya meza ya Bwana. Hii ni mojawapo ya vitu maalum ambavyo tunavisherekea katika nyumba. Hebu nirudi kwa jambo hilo la nne la ndoa, kwa maana ndio limetufanya siku ya leo tuwe hapa. Pia nitapitia tu, sitaweza kuongea kwa kirefu kwa sababu ya muda ambao haitaturuhusu. Nataka niwaambie hivi, sherehe ya ndoa ni maandiko, ni mojawapo ya vitu vya dhamana ambavyo vimeagizwa viheshimiwe katika maandiko. Wale ambao wasomi wa Biblia, unasoma kitabu cha Waebrania, anasema ndoa ifanye nini? Iheshimiwe. Umesikia hiyo maandiko ikisoma tena na tena na tena, ndoa na iheshimiwe. Kila ambacho maandiko au Mungu ameagiza iheshimiwe, inastahili heshima yake. Watu wa Mungu, ni tendo la heshima, ni tendo lililo bora, ni agizo la maana kwa nyumba ya Mungu, ndoa kuheshimiwa. Sasa jambo hilo ni general, lakini tunapofika ndani tunasema, je, tunapeana heshima kwa ndoa kwa njia zipi? Nitawapa heshima ya ndoa katika picha tatu. Picha tatu, na ninataka mziangalie vizuri. Ya kwanza ni kijana ambaye hajaolewa au hajaoa na naomba aingie katika ndoa.
Ya pili, ndugu zetu na dada zetu walioingia katika ndoa kwa njia ambayo haikuridhisha utaratibu wa Biblia na wameona vema wakaweze kutenga ndoa yao na kuiweka wakfu, pia inaitwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Okay, ya tatu si number 3, lakini ni subtopic ya number 1 ambao tunauliza kwamba kwa ndoa ya vijana kuna vipengele vingapi ambavyo, au sisi watu wa King Jesus tunasherehekea hii ndoa kivipi? Inapofika kwa vijana inaitwa ndoa au wedding, lakini nataka mjue hivi, iko katika maeneo tofauti tofauti ambao tunawapa vijana wetu. Ya kwanza inaitwa royal wedding au harusi ya kifalme. Hii inategemea uwezo wa mtu kibinafsi anavyotaka apambe ndoa yake, harusi yake kulingana na uwezo wa mapato yake. Tumeangalia hivyo, wengine mliangalia kwenye runinga kule Uingereza, mjukuu wa malkia akifanya hiyo royal wedding inafananaje? Hata na sisi pia katika uwezo wetu huwa tunafanya royal wedding. Bwana asifiwe sana, ikitegemea uwezo wa kila mmoja wetu. Alafu ya pili inaitwa normal wedding. Normal manake tunasema ya kwamba hey, si extreme lakini ni kadiri. Hata kama una uwezo wa mapato, lakini unasema nataka ni save kwa sababu ya maisha ya mbele, nataka nifanye tu harusi yangu iwe ya kadiri. Na baadhi yenu mnajua hii, baadhi yenu mmefanya hiyo harusi ya kadiri. Alafu ya tatu inaitwa simple wedding. Simple wedding, simple au ndoa, harusi rahisi. Kwa nini tuseme ni harusi rahisi? Kwa sababu hiyo haitegemei una vitu au hauna. Na tunapeana nafasi hiyo kwa vijana yetu na wasichana yetu, asije akasema nilitaka kufanya harusi lakini sikukuwa na uwezo wa kufanya harusi. Ndio sababu unaona tunasema Jumapili kama hii unaweza kuja kwenye ibada na umejiandaa. Pia ina utaratibu sawa kama vile serikali ilivyopewa maagizo. Alafu tumeshatangaza siku 21 na baadaye dada yetu na ndugu yetu anatembea tu kwa urahisi, anakuja mbele na tunamwombea, tunambariki, tunamwambia hey, dada au kijana yetu, enda kwa nyumba yako, umebarikiwa. Anapewa vifaa vyote na anastahili kubarikiwa na rasilimali ya watu wa Mungu, aende katika nyumba yao, licha ya kwamba au amefanya. Tuna encourage iwe Jumapili kama hii, kwa sababu ikiwa ni siku kama Jumamosi inachangia kulisha wageni, lakini Jumapili kama hii tukimaliza ibada, sema you are going to give me lunch today. No lunch. Ni baada ya ibada tunaenda, sijui kama ndugu Wilson kuna lunch, lakini nafikiri umeteka advantage ya church ya Jumapili, lakini nasikia wananinong'onezea kwamba kuna, angalia huko nyuma, sitaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasaidia vijana wetu katika njia zote waweze kuingia katika maisha ya ndoa, wasitoroke tu na kujitupa msituni. Mwanamume au kijana na msichana haruhusiwi kukutana kimwili, hawaruhusiwi kukutana kimwili mpaka siku yenye wanakanyaga kwa madhabahu haya.
Waambiwe maneno ya ukuhani, ndipo waende waishi wakutane kimwili. Na ukikutana kimwili na kijana au msichana, umeanza ndoa bila Mungu. Wengine hata wamejipanga sherehe ya Krismasi hii, wanaulizana vijana, hii Krismasi utakulaje? Nataka wajue hiyo si Krismasi. Vijana mpo? Amen. Mpaka ndoa inaanza na Mungu. Bwana asifiwe. Ukianza kwa wale ndugu zetu ambao mlioa kitambo, hii kitu uliingia ndani. Namba 2, hawakukanyaga kwa madhabahu matakatifu kwa sababu ya ushuhuda wa mbingu ya mashahidi wengi. Hawakukanyaga kwa madhabahu matakatifu kwa sababu ya ushuhuda ya watu wengi. Biblia unapofunganisha kijana, tunauliza hivi, kuna yoyote anayepinga? Na tunauliza hivyo ili kusudi akiwa wapi? Akiwa kwa altario kama hii. Wapendwa, wale walioingia kwa maisha ya ndoa hukufanya hivyo. Hii ndio sababu dedication ni ya maana sana. Dedication ni ya maana. Wewe hukufanya hivyo. Ya tatu yenye inakosekana kwa ndugu zetu na dada zetu ambaye hawakufanya harusi, ya tatu, hawana covenant vows. Covenant vows. Wakati msichana kijana simama kwa madhabahu, kuna maneno ya kiapo anayesema nitatimiza mbele ya Mungu na mbele za mashahidi wengi. Hiyo maneno inakosekana kwako, hauna. Kama uliingia katika maisha ya ndoa, hauna mahali popote, hata kama alikwambia tu tutakulinda, usijali, usijali, hata ng'ambo nitakupeleka. Alikudanganya, alikudanganya. Maneno ya kiapo ya kusimama kwa madhabahu ya Mungu na unasema mbele za Mungu na mbele za mashahidi. Hayo maneno maandiko yanatuambia utakaposimama mbele za Mungu utatoa hesabu. Si maneno rahisi, ndio sababu mama aliwaambia hey, ni ya maana. Utatoa hesabu. Na leo hivi Wilson na dada wetu Alice wanaenda kufanya hivyo kwa madhabahu, kwa maana hawakufanya hivyo mbele. Nasimama mbele za watu wako, naomba ya kwamba kuanzia siku hii uweke alama ya utofauti juu ya maisha yao. Mkono wako wa nguvu kawatangulie kila kitu wanachokifanya. Naomba baraka asubuhi ya leo juu ya watu wako. Kutana mahitaji ya watoto wako. Wewe ufunguae njia mahali ambapo hapana njia, watoto wako wakutana muujiza wao. Leo hivi ninaombea jamii hii, mahali kuna kumefurukika, ninaomba uponyaji katika ndoa. Mahali kuna mchafuko, ninaomba urejezo katika jina la Yesu. Baba, siku hii neno lako litimize juu ya watu wako, na ubariki kanisa hili, ubariki watendakazi wako, upokee utukufu Bwana na heshima na adhama, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Waimbaji, are you ready for the nice song dedicated for us and for our brother Wilson? Now, Sister Alice, make sure that's the song of your choice, because today you have the right to refuse.
Abudiwa Bwana, tukuka Bwana,
So,
heshimika Bwana, tukuka milele.
wimbo huo utakuwa ukiendelea kwa madaha.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
Wilson, tembea kwa utaratibu, ukienda ukimtwaa, simama kwa miguu yako.
Unayotenda, hakuna mwingine awezaye tena. Unarudishia watu miaka yao walio, unarudishia watu miaka yao iliyoliwa na nzige.
Unaonaje?
Ulimrudishia Ayubu miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha.
Na hata kwa nyumba mcheze namna hivyo.
Waliopakwa tope Bwana anasafisha, walioshushwa chini Bwana anainua. Hata mti ukikatwa utachipuka tena. Waliopoteza maono yao mjipe moyo, Bwana anarudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha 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 kwa jina la Yesu.
Nitauliza Wilson pamoja na Alice wageuke waangalie umati. Wape nafasi wageuke kidogo tu. Just. Wapenzi, twasimama mbele za Mungu shahidi wa mioyo za waaminio kwa kuweka wakfu na kutenga Wilson na Alice kwa ndoa yao takatifu. Na kukiwapo na mtu aliye na malalamiko ama neno ambalo linazuia wao wasiunganike kihalali kama agizo la ndoa lilivyo, useme sasa hivi. Na kwa sababu